Winnie mimi, mwanamke ambaye nilizaliwa mwanaume, sio kwa sababu ya matendo, lakini ni ukweli kabisa kibiolojia kwamba mimi nilizaliwa wa kiume, lakini familia ikaamua kunifanya mimi niwe wa kike. Ilikuwa ni tarehe 28 ya mwezi wa 9. Ndiyo tarehe ambayo mimi nilikuja duniani katika hospitali ya Mount Meru Arusha, mahali ambapo ndipo nyumbani kwetu. Nilibahatika kufika duniani nikiwa salama kabisa, mama yangu akiwa anajifungua mimi kama mtoto wake wa kwanza kabisa. Kwa sababu mama yangu wa kipindi hicho alikuwa anasoma bado chuo kikuu cha Arusha, basi mama yangu pamoja na baba yangu waliamua kuniacha mimi niweze kukaa na bibi yangu pamoja na babu yangu nyumbani kwetu Kijenge. Kwa kifupi, miaka yangu ya mwanzoni mimi nilikulia kwa babu na bibi. Mimi nilizaliwa nikiwa na jinsia mbili. Mama yangu alipata mshangao sana baada ya kuelezwa kwamba amepata mtoto ambaye ana jinsia mbili. Hata bibi, babu, baba walipoelezwa kwamba mimi nimezaliwa na jinsia mbili, walipata mshangao mkubwa. Kama unavyojua, kila mtu ambaye ana ujauzito wake anatamani kupata mtoto ambaye ni salama, mtoto aliyekamilika. Ndivyo ambavyo ilivyokuwa kwa mama yangu pia na watu waliokuwa wanamzunguka. Walitarajia kwamba ningelizaliwa mimi nikiwa mwanadamu wa kawaida nisiye na matatizo yoyote. Lakini naweza nikasema ni kudra za Mwenyezi Mungu ndizo ambazo zilizoamua mimi nizaliwe nikiwa na jinsia mbili. Ile hali kwa sababu mama yangu alikuwa hakuipenda, alimuuliza kwanza, alimueleza bibi na babu, akaelezwa kwamba huo ni ulemavu umetokea, ni kama ulemavu mwingine. Waliachwa kwenye kikao pale ndani kwa muda wa dakika kadhaa ili waweze kuzungumza kama familia. Watu waliokuwa wanakuja pale kumpa hongera na mambo kama yale. Hili jambo kubwa. Lakini kama ni Mungu ameamua hivyo, hakuna namna. Mimi nampokea kama mjukuu wangu. Sina shida yoyote. Hata mimi nampokea kama mjukuu wangu, sina shida. Ataishi hivyo hivyo tu, hamna tatizo. Hapana mama. Mama, mimi siwezi kukubali mwanangu awe hivi. Siwezi kukubali mwanangu akawa na jinsia mbili. Hivi unafikiri huko ukubwani itakuwaje? Huko ukubwani itakuwaje? Sasa wewe unataka tumfanyeje? Wewe ngoja, mimi nitajua cha kufanya. Ngoja kwanza daktari aje hapa. Basi baada ya mazungumzo, watu wengi wakiwa wanaendelea waliokuja kumwangalia mama yangu pale na kumpa hongera pale hospitalini kwa kujifungua mtoto mimi, wengi waliondoka. Lakini bibi yangu mimi mzaa mama ndiye aliyebaki yuko pale. Hata babu aliondoka, na pale akawa amebaki bibi tu akiwa ndiye anayemtazama mama yangu pale. Daktari aliyekuwa anafahamika kwa jina la Rafaeli alipita pale akimjulia hali mama yangu ili kama yuko salama aweze kumruhusu aweze kuondoka pale hospitalini. Alipokuja pale, mama yangu alimuita kwa karibu. Daktari, hebu njoo hapa kwanza. Dada, kuna tatizo lolote mama?
Nisikilize nikwambie. Tatizo lipo. Kama unavyojua kwamba mimi nimejifungua mtoto ambaye ana jinsia mbili. Sitaki hii hali iweze kuendelea kuwepo. Nahitaji mwanangu afahamike, hata mtu akiniuliza kwamba ni wa kike wa kiume nijue cha kumjibu. Sitaki haya mambo yaweze kuendelea. Ah, okay. Hilo halina shida, na ndio maana tulihitaji mkae kwanza, alafu tungeweza kuja kutoa ushauri. Kwa hiyo inawezekana, si ndio? Kufanya wewe na jinsia moja. Ya hapo ni operation ambayo inapaswa ifanyike, kwamba hapo wewe ndio utakayeamua kwamba huyu mtoto awe wa kike au wa kiume. Hayo ni maamuzi ya mzazi kwa sasa. Na matukio kama haya sio matukio mageni sana, japo ni mara chache sana yanatokeaga. Na hii inatokea kipindi ambapo mtoto anapoanza kuundwa kule tumboni, kule kwenye mfuko wa mimba, basi wakati wa yai linapokuwa linagawanyika gawanyika sasa ili kumuunda mwanadamu, basi inatokea kwamba hii sehemu ya kike ilipaswa ifunge nayo, lakini haikufunga, na hivyo ikabaki ya kike na ya kiume. Sasa kwa sababu haya matatizo huwa yanatokea, kinachofanyika ni kwamba wazazi wa mtoto ndio wanaoamua kwamba mtoto awe jinsia gani. Sawa dokta, mimi niko tayari. Gharama zake zipo, nafikiri tukuandikie, alafu utatueleza kwamba unahitaji awe mtoto wa aina gani, kama unataka wa kike au wa kiume, yote sawa. Mama yangu aliniangalia, akamsogeza bibi karibu na kumuuliza, eti mama, wewe unavyomwangalia mtoto wangu anastahili awe wa kike au wa kiume? Jamani, kana sura nzuri. Kwa hiyo wamesema kwamba kuna uwezekano wa kumfanya awe na jinsia moja. Ndiyo mama, ndo kitu nilichokuwa naongea na dokta hapa. Hukusikia? Na wakati ulikuwa hapo hapo. Nilikuwa nasikia, lakini ni kama nilikuwa siamini kama inawezekana. Inawezekana mama. Sasa wewe unavyokaangalia katoto kangu haka, kanafaa kuwa ka kike au ka kiume? Jamani, kalivyofanana. Aka kanafaa kuwa ka kike. Aka ni ka kike. Si unaona kalivyo na nywele mzuri. Hazijaota vizuri lakini vizuri nywele vyake. Huyu atakuwa na nywele nzuri sana. Alafu angalia hata sura yake. Ah, huyu mwanamke kabisa huyu. Kweli, lakini kweli mama, si unaona kalivyo? Tena katakuwa kazuri aka. We acha tu. Basi bwana, mama pamoja na bibi walishauriana pale na wakakubaliana kwamba mimi ninafaa kuwa wa kike. Daktari Rafael alipopita tena pale, aliitwa na mama akaelezwa, sikia dokta, mimi nahitaji mwanangu awe wa kike. Okay. Na hiyo hapo gharama yake inakuwa ndogo, kwa sababu ingekuwa ya kiume, ungetaka awe wa kiume ndo kungekuwa na mambo mengine unajua. Lakini kama ni kumfanya awe ni kwamba abaki na sehemu ya kike peke yake, tunachokifanya ni kwenda kumfanyia tu operation ya kuondoa hiyo sehemu ya kiume, inaondolewa, na hivyo vya chini unavyoviona hivi vinaondolewa vizuri. Lakini mwanangu hawezi akafa? Hapana. Operation hizi ni ngumu sana kumuua mtu kwa sababu hazigusi sehemu za ndani sana. Tunaondoa hizi za nje alafu tunashona vizuri hapo, na huyu sababu ni mtoto hatushoni sana, na anaendelea kupona kwa sababu yuko kwenye kipindi cha kukua haraka. Hizi siku 5 za mwanzo hizi mpaka 7 ni kipindi ambapo mtoto anakuwa kwa kasi sana. Basi sawa, mimi naomba unifanyie hivyo. Hakuna shida. Ngoja nitakuletea gharama zake hapa sasa hivi. Sawa. Daktari Rafael alienda huko na kuangalia gharama ambazo zinazohusiana na Swala zima la kumfanyia mtu operation ya kumbadilisha, kumuondoa jinsia moja. Na alikuja akamwonyesha mama gharama zile. Mama alikubaliana na gharama zile, na sasa alimweleza na mume wake, yani baba yangu mimi, ambaye wote walikuwa wanasoma wote kwenye chuo kikuu cha Arusha. Baba naye alikubali kwamba nisikue nikiwa na jinsia mbili. Kwa hiyo akaridhia kwamba ile operation iweze kufanyiwa wakati ya saini pale. Basi mimi nikaenda kufanyiwa operation ya kuondolewa sehemu yangu ya kiume, na hivyo nikawa mtoto wa kike. Hali yangu ilienda vizuri na nilipona vizuri tu, nikawa niko salama kabisa, sina tatizo lolote. Baada ya siku 7 niliruhusiwa pale hospitalini na kurudi nyumbani nikiwa naendelea kuwa na uangalizi mkubwa sana. Lakini hata hivyo kama kawaida, kwa sababu nilikuwa kichanga, hata kama isingekuwa ni hiyo operation bado ingebidi niwe chini ya uangalizi mkubwa masaa yote kwa karibu na mama. Siku zilienda na hatimaye nikawa nimemaliza miezi yangu ya mwanzo ile ya utotoni. Mwaka nikaanza kutembea. Hapo sasa nikiwa na mwaka mmoja natembea, nilikuwa mtu mzima mtu, hata sioni shida yoyote. Tatizo langu nilikuja kuanza kuliona baada ya kuanzishwa chekechea. Nilipokuwa naanzishwa shule, watu wengi hawakujua, lakini kuna baadhi walianza kusoti mambo fulani kwa sababu walinikuta mimi nilikuwa napenda sana kukaa na wanaume. Nilikuwa napenda sana kukaa na wanaume kila mahali, mimi michezo yangu ile yote nilikuwa napenda kukaa na wanaume, na hata wakati tunarudi nyumbani basi mimi nilikuwa napenda kukaa karibu na wanaume, ndio watu nilikuwa napenda zaidi. Mpaka tukawa nasema lakini mtoto anapenda wanaume sana. Siku zilienda wakasema ni swala la utoto tu. Nilienda nikamaliza chekechea, nikawa sasa nimeingia primary, shule ya msingi. Wakati ninaendelea kusoma, mimi wakati wote nilikuwa nafurahi kukaa na wanaume. Mjomba wangu Dawson, ambaye yeye tulikuwa tunakaa naye pale nyumbani, alikuwa ni mdogo wake na mama. Alikuwa anapenda sana kunichapa akinigombeza kwamba nisipende kukaa na wanaume. Hata watu wengine mtaani walikuwa wananisema sana. Yaani huyu anapenda wanaume huyu, yaani mtoto huyu anapenda sana wanaume. Wengi walikuwa wakienda mbali zaidi. Yaani huyu anavyopenda kukaa na wanaume huyu, watambongonyoa mapema huyu. We ngoja tu. Na hicho kisura chake kilivyo kizuri. Yaani huyu hapa huyu watamtungua haraka sana iwezekanavyo. Hapana nawe. Si watoto tu wanacheza wale. Watoto wanafikiri kwamba umri wao ule pale hawajaanza. Vile pale vishaanza. Vishaanza sasa anavyopenda kukaa na wanaume vile. Watoto wetu hapo watakuwa wanajishindia tu. Na Eric wako yule anavyoonyesha mtundu mtundu atakuwa anajipigia tu. Walikuwa wananisema kwamba eti mimi nitaanza kufanya mambo ya watu wazima mapema sana kwa sababu napenda kukaa na wanaume. Kwa mimi sikuona jambo lolote baya kwa sababu nilikuwa naona kabisa kukaa na wanaume ndio kitu halisi ambacho mimi nimezaliwa kwa ajili ya hivyo. Yaani nilikuwa najisikia ufahari sana kuwa na wanaume kuliko na wanawake. Hata wanaume wengine tulivyokuwa tunaendelea kusoma, tunaenda darasa la 3, la 4, baadhi wengine walikuwa wakinikataza nisikae na wao kwa sababu walikuwa wanasema hawapendi kukaa na watu wa kike. Sasa mimi nilikuwa najifeel kama mimi ni sehemu yao, nilikuwa najisikia kama mwanaume kama wao. Lakini cha ajabu ni kwamba hata kwenye michezo wao walikuwa wanapenda tu kwamba eti wacheze wao wenyewe, lakini mimi niende nikacheze michezo ya kutengeneza mamidoli, kuruka, michezo ile ya kurushiana mpira almaarufu kama rede. Nenda ukacheze kule bwana, unapenda sana kukaa na wanaume. Wewe nenda kule, uone wanawake wenzako wako kule. Nilikuwa najisikia vibaya kwa sababu nilikuwa nawashangaa. Sasa wananiambiaje mimi niende kule na kati mimi na deserve kuwa na wao huko?
Muda wote mimi nilikuwa napenda tufunge ile mpira ya solo ile, tucheze wote, watu wa kiume wote tucheze kule. Kwa hiyo mimi nilivyokuwa naambia tucheze wote huku wa kiume, walikuwa wananicheka na kunishangaa, eti wote wa kiume. Kwa hiyo na wewe hapo ulipo unajiona wa kiume wewe na masketi yako, hebu nenda kule bwana, kakae na wanawake wenzako huko, kila saa tu na wanaume. Basi wakawa wananifukuza. Hawataki. Hataki kabisa eti mimi nikae na wao. Nilikuwa najisikia vibaya kwa kweli kuambiwa mimi nikakae na wanawake na wakati najiona mimi mwanaume. Wajua msikilizaji, wewe hapo unayenisikiliza, uwe wa kike au wa kiume, hauhitaji yani mtu wa kuja kukwambia kwamba wewe ni wa kike au wa kiume. Ni kitu ambacho hata uamshwe kwenye usingizi usiku wa manane, unajua kabisa wewe ni jinsia gani. Kama wewe ni Maulidi, unajua mimi ni wa kiume, yani hauhitaji kuulizwa. Utajifeel hivyo tu wakati wote. Hauhitaji kuambiwa. Na kama wewe ni wa kike, unajua, hauhitaji hata kumuuliza mtu kama wewe ni wa kike au wa kiume. So mimi nilivyokuwa najisikia, nilikuwa najisikia kabisa kwamba mimi ni wa kiume. Lakini kitu cha ajabu ni kwamba wenzangu walivyokuwa wananitazama, walikuwa wananiona kwamba mimi ni wa kike. Kwa hivyo hata darasani wakati ambapo mwalimu labda alikuwa anasema wanaume wote pita mbele, mimi nilikuwa napita. Regardless kwamba nimevaa sketi yangu, nilikuwa napita mbele. Basi walimu wengine walikuwa wananichapa fimbo tena zile za kushtukiza. Rudi kule pumbavu nini? Nasema wanaume wapite na wewe Winnie ni wa kike, ni wa kiume. Sasa nilikuwa najiuliza hivi hawa walimu wana akili kweli? Kwa hivyo wakiniangalia mimi wanaonaga mimi ni wa kike au? Nilikuwa siwazi hata habari za kwamba nimevaa nini, kwa sababu kama nilivyokuambia, wewe mwanaume hapo ulipo, hata kama uvalishwe gauni mwezi mzima, mwaka mzima, gauni ukawa unapiga na mitandio, hata ukiulizwa wewe mwenyewe huwezi ukakubali kwamba wewe ni wa kike, na moyoni mwako huwezi ukajifeel kwamba eti wewe ni wa kike eti kwa sababu umevaa magauni. No, you will remain, wewe mwenyewe moyoni mwako kwenye utashi wako kwa jumla utafeel kwamba wewe ni nani? Wewe ni mwanaume. Hivyo hivyo kwa mwanamke, hata upige suti ya kiume, uvae masuruali, ufanye nini, lakini huko kwenye moyo wako huwezi ukajisikia kwamba wewe ni wa kiume kama hivyo yani. So mimi tukiacha kwamba nilikuwa navaa nguo za kike ambazo nilikuwa naletewa na wazazi na nini, lakini bado mimi nilikuwa naamini kwamba mimi ni wa kiume. Nilikuwa najaribu mara moja moja labda kukiambiwa wanaume wote wapite huku. Nikikaa nyuma, yani kule nikikaa mahali ambapo wanawake wapo, nilikuwa najifeel vibaya. Yaani naona kabisa, hivi kweli mimi nimekaa huku afu wanaume wenzangu wamepita kule. Winnie mimi mjinga. Sasa kadiri siku zilivyokuwa zinaenda, nikaanza kuchukia lile jina langu Winnie. Nikamwambia mimi naitwa Johnny. Naitwa Johnny sio Winnie. Watu wakawa wananishangaa sana. So unajua wanafunzi wenzangu wakawa wananishangaa. Hilo jike dume hilo, wakawa wananitania sasa. Hilo mtoto wa kike linang'ang'ania kuitwa kiukua la kiume hilo. Basi nilikuwa najisikia vibaya. Nikawa naambia hivi, nyinyi mna matatizo gani? Kwa hiyo mkiniangalia mimi ni wa kike. Sasa unajua kitu ambacho kilichokuwa sasa kinawafanya watu wazidi kushindwa kuniamini ni sura yangu unavyoiona. Mungu amenijalia sura nzuri. Sura nzuri. Yaani unajua nimechukua ile sura ya mama yangu. Mama yangu ni tusemeje, ni mrembo wa kweli kweli yani. Sasa ule urembo wa mama ndio ambao niliochukua mimi. Lakini sasa kwenye haiba yangu ya ndani najisikia kabisa mimi ni wa kiume, lakini watu wanajua mimi ni wa kike. Tulienda hivyo nikiwa nabaguliwa, nikiwa naendelea kuwashangaa watu wanaonibagua. Nyumbani ndipo ilikuwa ni kambembe, kwa sababu mjomba Dawson, I say, mjomba Dawson nilikuwa nachezea kipigo sana kutoka kwake. Sometimes alikuwa anawekaga nguo zake afu mimi nachukua navaa. Hata kama ni kubwa suruali mimi naichukua naikunja hivyo hivyo navaa. Lakini Kija ananipiga fimbo, ananipiga. Pumbavu mkubwa wewe. Si uvae nguo zako huko hapo, kwa nini unavaa suruali zangu? Mbia anko, kama hutaki basi nunulie za kwangu. Wewe utanunuliwa, kwani wewe umekosa nguo za kuvaa? Sina suruali mimi anko. Sasa wewe kwani lazima uvae suruali? Suruali zako za kike si zile pale. Ah, mimi nataka kama ya kwako. Ndio nilikuwa namjibu kimjomba hivi. Nikawa namwambia bibi pale, bibi naomba mimi ununulie nguo za nguo zangu zinazoendana na mimi. Akaniambia kwani wewe nguo hizo unazovaa haziendani na wewe? Nikamwambia unajifanya ushakuwa mkubwa sasa hivi unataka nguo za sister du. Bibi, za sister du vipi? Mimi nataka nguo zangu za kiume. Winnie, wewe unavaaje nguo za kiume? Huoni wewe ni wa kike? Wewe huoni kabisa wewe ni wa kike, sasa unavaaje nguo za kiume? Bibi na ushaanza matusi yako bwana. Mimi kwa nini mnaninunulia nguo hizi za kike hata mama akiniletea? Sasa mama kila akiniletea ananiletea magauni yake ya masketi. Mimi nataka nguo zangu za kiume au nichukue za babu niwe navaa. Wewe unavaaje nguo za wanaume? Wewe suruali si ziko hapo? Zile za kike, mimi nataka za kiume bibi. Msikilizaji, tulikuwa tuelewani mimi na bibi huyo. Kwa hiyo mimi pale nyumbani nikawa ni kama nakuwa kero. Babu na nikikaa pale sikai sana na bibi, muda mwingi mimi nakaa na babu, story napiga na babu, kila kitu, yani mimi wanaume ndo watu wangu wa karibu. Sasa wajua bibi na babu hekima zile zilikuwa zinawaendesha na ule ubibi bibi bibi babu mambo kama yale, lakini kwa upande wa mjomba sijui kwa sababu na yeye alikuwa mdogo pia, ni mkubwa kwangu ndiyo sana, lakini sasa na yeye akili zile za utoto, kwa sababu kama mimi nikiwa labda kama kanipita na miaka 12, 13, maana yake mimi nikiwa na miaka 10 na yeye yuko kwenye miaka 20 na ngapi hapa. So akili zile za kushindwa kufikiri, ndio maana akawa ananipiga. Unajua alikuwa ananipiga akinikuta natoka shule, alafu akute tunarudi nyumbani nimeongozana na wanaume, naanza kuchezea pale pale nikiwa na wale wanaume. Yaani wewe ni, yaani wewe si dada, yaani sijui una matatizo gani? Kila siku nakuchapa kofi, napigwa, napelekwa nyumbani nachapwa. Babu na bibi wakiuliza, unampigia nini? Aleta ujinga, yani anapenda sana kampani za wanaume huyu. Atakuja kuharibuliwa utotoni huyu. Kila sehemu yuko na wanaume tu. Bibi kutokana na hekima zake pamoja na babu walikuwa wanamuita wakati mwingine. Nakumbuka siku moja walimuita mjomba Dawson. Akamwambia Dawson, hebu punguza kumchapa huyu mtoto. Mama huyu yani huyu mama huyu atakuja kutuletea matatizo hapa nyumbani, mtu anatembea na wana, yani kila saa yuko na wanaume mama. Hii tabia mbaya, anapaswa azoee kukaa na wanawake wenzake. Nisikilize. Punguza kumchapa huyu mtoto. Utakuja kumuumiza bure. Huyu kumbuka hata kwenye kuzaliwa kwake tulikwambia kwamba hata kwenye kuzaliwa kwake unakumbuka, kwa sababu ulikuwa mtu mzima. Unakumbuka kwamba alizaliwa na jinsia mbili. Inawezekana ile hali ndio ambayo imemwathiri mpaka leo hii. Kwa hivyo hebu punguza kumpiga, tumia maneno ya kumshauri mara kwa mara kuliko kumpiga. Sasa mama, lakini ile sishaondoka sasa, kwani alikuwa anajua? Yeye alikuwa anajua kwamba yeye alizaliwa na jinsia mbili. Ziliondolewa siku zile zile za mwanzo. Sasa ndo atembee na wanaume kila saa na atakuja kututia aibu hapa nyumbani. Wewe Dawson, hebu msikilize mama yako anachokwambia. Sisi watu wazima ndio tunaelewa ni nini kinaendelea hapo. Hali iliyokuwa inamsumbua aliyozaliwa nayo utotoni ndio hii ambayo unaona inamsumbua mpaka huku ukubwani. Wewe unaangalia kwa upande wa nje, lakini kama ukifikiri vizuri kwenye upande wa ndani, Yule pale anajifikiria kwamba yeye ni mwanaume, na ndio maana hata hapa nyumbani unaona unamchapa kwa sababu mara avae nguo zako, mara ananisumbua babu anataka nguo zangu za kiume. Na hawapatani na bibi yake kwa sababu hilo. Kwenye hayo masuala ya mavazi hawapatani kabisa, kwa sababu bibi yake anataka avae za kike alafu yeye anataka avae za kiume. Ndio maana unanikuta mimi wakati mwingine namwachia makoti yangu anavaa, mashati yangu anavaa, naachana naye tu kwa sababu najua matatizo aliyokuwa amezaliwa nayo. Kwa hivyo na mimi napigilia msumari hapo kwa mama yako. Punguza kumpiga, tumia mdomo zaidi kumshauri, huenda itasaidia. Babu na bibi walijaribu kumuonya mjomba Dawson ili apunguze kunipiga. Kiukweli mimi sijawahi kukubali kama mimi ni wa kike kwa kweli. Regardless ya kwamba mimi sura yangu nzuri, na mama yangu kila alipokuwa anatoka mahali popote akija, hata pale alipokuwa ameajiriwa tayari, alikuwa akija nyumbani vitu vyote anavyoniletea ni vitu vya kike, vimikoba vya kike, sio nini, vitu ambavyo mimi nilikuwa sipendi. Na nilipoanza kupewa pesa kwamba nikajichagulie vitu, mimi nilivyokuwa naenda, kama siku hiyo nakumbuka, tulikuwa tuko darasa la 4 nakumbuka. Nikapewa pesa ili niende nikanunue uniform. Nakumbuka mimi nilienda nikanunua suruali ambayo kaptula ya shule ambayo ilikuwa inanitosha, na shati vizuri na viatu safi, sio simple, viatu kabisa vile vizuri vya kiume vile. Nikaja navyo nyumbani nikavificha, kwa sababu nilijua kabisa ikiwa asubuhi nitaonekana nikiwa nimevaa, bibi na babu wataanza kuniletea ndengwe ndengwe zao pale. Nilizificha, nikavaa nguo ile sketi yangu ya zamani nikaivaa juu, alafu kaptula yangu nikaiacha ikiwa iko ndani. Shati nikavaa lile jipya. Wakati natoka akaanza kuniuliza, wewe kwa nini umevaa hiyo sketi ya zamani na wakati umenunua uniform jana? Nikamwambia jana nilifua alafu iliacha kukauka ndio maana nimeiacha kule. Ah, sawa. Walinisikia na mimi nikaondoka, kwa sababu mimi unajua mimi nikiwa darasa la 4 nilikuwa nafua nguo zangu mwenyewe. Mimi nilikuwa nimekulia kwa bibi na babu, lakini kiukweli sijadekezwa. Yaani nguo zangu nilianza kufua nikiwa darasa la kwanza. Kufua nguo zangu mwenyewe, naambiwa sugua hizo mpaka zitakate. Nyuka vizuri mpaka zitakate, ndo kama hivyo. Kwa hiyo mpaka kufika darasa la 4 nilikuwa nishazoea kufua nguo zangu. So niliwaambia nilifua ili ninyoshe vizuri. Yaani mpya wafu kaifua, nilikuwa nataka ninyoshe, ilikuwa imeingiwa na madoa kule. Ilidondoka. Haya sawa. Basi mimi nikaondoka zangu. Nimefika njiani karibu na shule. We, mimi nikavua ile sketi. Nikaingia zangu na kaptula yangu ya shule safi mpya. Sketi nikaweka kwenye mkoba wangu. Watu wote. Tena mimi sasa ni nakwambia kila mtu alikuwa anakusanyika kwangu kunishangaa. Hey, jamani, eti hakika amevaa su kaptula eti. Ha. Basi kwa sababu nilikuwa nimewahi shule, kila anayekuja anaambiwa taarifa yangu, anakuja kuniangalia. Nikawa mimi nawashangaa, unajua kuwashangaa. Sasa wanashangaje mimi kuvaa kaptula? Unajua ndo kitu nilikuwa najifikiria. Nikamwambia sasa nyinyi mbona mnashangaa? Mbona nyinyi mmevaa kaptula na hamjishangai? Sasa wewe nikawa ni wewe ukijiangalia ni sawa na sisi. Wewe ni sawa na sisi. Sasa mimi tofauti yangu mimi na nyinyi ni nini? Ah, lisikie linavyoongea mwanangu. Ili si likoje mwanangu? Ili naongea tu eti Tom, unamsikia huyu? Basi wakawa wanaitana pale wananicheka. Mimi nikawa wala, yani kwanza wanavyonicheka mimi ndo nawashangaa. Yaani mimi ndo nawashangaa kwa sababu najiona niko sahihi kabisa. Mwalimu alipokuja haraka akaniita. Nikafika, akanishika mpaka tukaenda naye mpaka kule wapi? Kule ofisini. Akaniambia, wewe Winnie, una shida gani lakini? Hivi ulitoka Sudu akiwa anakuona nyumbani? Sudu ni baba yangu. Na baba yangu alikuwa maarufu sana maeneo yote ya Kijenge pale kipindi hicho.
Alikuwa ni maarufu kwa sababu yeye alikuwa ameajiriwa pale pale jirani. So kaulizwa, wewe wakati unatoka Sudu alikuwa anakuona? Nikamwambia walikuwa wananiona. Kwa hiyo wakakuruhusu uje shuleni hivi? Nikamwambia hapana mwalimu. Mwalimu hapana. Wale mwalimu alikuwa anaitwa Mary. Nikamwambia mwalimu Mary hapana. Mimi hawakuniona kwa sababu nilikuwa nimevaa sketi. Kwa hiyo ulivaa sketi kutoka kule alafu ukavulia njiani, si ndivyo? Nikamwambia eh. Ananiambia kwa nini unapenda sana lakini kuvaa kuishi maisha ya kiume sana? Nikamwambia bwana, kwani wewe yani mwalimu, mimi napaswa niishi maisha gani? Wewe ni mwanamke, unapaswa ukae kama mwanamke. Wewe nani kakwambia mimi ni mwanamke? Mungu wangu. Mwalimu Mary akashangaa pale. Akaniambia hivi wewe, kwa hiyo wewe ukijiangalia wewe ni wa kiume? Nikamwambia mwalimu hivi lakini mbona unaongea? Kwani wewe ukiangalia mimi ni wa kike? Akaniambia hebu sikiliza. Njoo. Sasa walimu pale walikuwa hawajaja kwa sababu ilikuwa ni asubuhi, walimu wengi walikuwa hawajafika. Akarudisha ule mlango wa pale ofisini, akasema njoo nikuonyeshe dakika moja. Wewe, ngoja nikuulize maswali. Kwanza, wewe ushajiangalia huko chini kwako? Usiogope kwa sababu mimi ni mwalimu wa kike. Nikamwambia eh. Haya, wewe ukijiangalia na wanaume wengine ni sawa? Nikamwambia hapana, lakini mimi najua ni maumbile tu kutofautiana. Yaani maumbile kutofautiana. Hebu vua hiyo kaptula yako. Nikamwambia mwalimu, wewe ni wa kike, mimi siwezi kukuonyesha. Mimi mwanaume siwezi kukuonyesha vitu. Siwezi kukuonyesha uchi wangu. Yaani utupu wangu mimi mwanaume ni kuonyesha wewe mwalimu wa kike. Kwa hiyo akija mwalimu wa kiume hapa unamuonyesha. Kwa nini lakini mimi nionyeshe utupu wangu? Kwa nini wanafunzi wengine msiwaite ili waonyeshe utupu wao? Lakini mimi ndo mnilazimisha ili kwamba nionyeshe utupu. Mimi siwezi kukuonyesha. Mwalimu akasema jamani, hebu sikiliza. Mtoto wa kike, kwani kinachomfanya mtoto wa kike na wa kiume ni nini? Akamwambia mimi sijui, mimi najua mimi ni wa kiume basi inatosha. Hayo masuala ya wa kiume anapaswa aweje, wa kike anapaswa aweje, I don't know and I don't care. Akaniambia hebu sikiliza nikwambie. Mwanamke sehemu yake ya kike ni kama hii. Msikilizaji huwezi amini, Mwalimu Mary alipandisha gauni yake na kushusha mpaka nguo yake ya ndani ili anionyeshe. Mimi pale hadi jamani. Unajua bwana, pamoja na kwamba alikuwa mtoto lakini nilimtamani vibaya mno. Alinionyesha alivyokuwa amevaa. Akanionyesha kabisa hivi, akaniambia unaona hivi? Msikilizaji huwezi amini, niliona sehemu za siri za Mwalimu Mary jinsi ambavyo zilivyokuwa zinafanana. Alivua mpaka kufuli lake la ndani, akashusha, akaniambia hebu angalia. Nilimwangalia, lakini kusema ukweli nilianza kuingiwa na matamanio ya kwa mwalimu. Akapandisha akaniambia ehe, haya unavyojua mimi ni wa kike au wa kiume? Nikamwambia wewe si Mwalimu Mary wa kike? Akaniambia ehe. Sasa kama mimi ni Mwalimu Mary na unajua mimi ni wa kike, kwani wewe ulivyoona huku nilivyofanana na wewe ni tofauti? Ni hamna tofauti, lakini sio, usiseme lakini. Sasa watu wa kike wanafanana kama mimi hivi, alafu mwanaume anakuwa, kwani jamani wewe hujui unataka tukuonyeshe ya kwake si inakuwa kama fimbo? Mimi najua, lakini sasa kwani lazima wote wawe hivyo? Nilimuuliza mwalimu nikimwambia kwamba si lazima wanaume wote wawe na kitu kinachofanana na fimbo. Akaniambia wewe, hebu sikiliza bwana. Unajua labda kuna kitu hujui. Kitu kinachomfanya mtu awe wa kike au wa kiume ni hizi sehemu za siri. Ukiwa na sehemu kama ya kwangu ndipo unakuwa wa kike. Na ukiwa na sehemu ile inayofanana na fimbo inayokuwa ndefu, pale unakuwa wa kiume.
Sasa mimi na wewe tunafanana. Kwa hiyo maana yake mimi na wewe wote ni wa kike. Kwani wewe unajisikiaje mpaka unaamua kuishi kama mwanaume? Ah, mwalimu, mimi sielewi maswali yako bwana. Mimi mnapenda sana kuninyanyasa. Kwani mimi hapa hivi hapa mimi wewe mimi lazima kwani nifanane na watu wote? Kwani wanaume wote wao wanafanana? Wewe ushawahi kuona mwanaume mwingine ambaye ana sehemu ya siri kama ya kwako? Ah. Mimi sijui, sijawakagua mimi ni wa kiume, mimi sihitaji kuulizwa si wa kiume au wa kike. Mimi wewe kwani wewe mwalimu wewe ukiulizwa hapo kwamba wewe kuna mtu anaweza akakuuliza wewe kwamba wa kike au wa kiume? Hapana, lakini mimi si unaona mimi najua kabisa mimi ni wa kike. Naangalia hata ninavyoishi. Mwalimu, hivyo hivyo unavyofanya na mimi najua kabisa kwamba mimi ni wa kiume. Si unaona ninavyoishi? Mimi nimechoka kuvalishwa manguo ya watu wa kike. Mimi nishakuwa mkubwa sasa hivi navaa nguo za kiume. Mwalimu Mary unajua alichoka. Akasema basi sawa. Akafungua ule mlango. Akarudi pale akawa yeye hakunichapa kwa kweli. Alijaribu kunielekeza kwa mdomo. Mwisho akaniambia hebu usitoke kwanza, ngoja nimpigie simu babako. Mwalimu, unampigia simu baba wa nini? Unampigia simu baba wa nini? Mbona usimpigie simu baba yake na Fred yule pale ambaye yeye amevaa na yeye kaptula? Kwa hiyo wewe unampigia simu baba yangu kwa sababu mimi nimevaa kaptula. Kwa nini usimpigie baba yake Fred? Hebu subiri kwanza, simu inaita. Mwalimu Mary aliniambia. Nilitulia kidogo na kweli simu ya baba yangu iliita. Kwa sababu alikuwa anajua walezi wangu kwa ujumla ni baba na babu. Ikaita pale simu ya baba akaulizwa. Eti hivi Winnie ulimuona leo alivyotoka hapo asubuhi? Ah, hapana, mimi sikutokea nyumbani leo. Kuna mahali nilitokea, kwa hiyo nikaenda kazini. Labda babu yake huko ndo anajua. Kwani kuna shida gani lakini? Bana, binti yako leo amekuja hapa shuleni amevaa kaptula. Amevaa nini? Kaptula, tena mpya kabisa. Anasema ndo nguo za shule ambazo alinunua, nguo mpya. Kwani sketi hamna au? Anasema alivua. Hebu mwambie avae bwana nguo zake za nguo, mwambie avae sketi. Achana na hizo siku kumbembeleza. Hiyo suruali, hiyo kaptula aache pembeni huko bwana. Mwalimu naye unashindwa kusimamia jambo kama hilo. Sudu. Bwana, hebu sikiliza nikwambie. Hey. Haya, we nenda kule. Nenda tu, nitakuita, nenda. Pale sasa Mwalimu Mary akaniambia mimi niondoke. Nilitoka zangu nikiwa comfortable kabisa pale ofisini. Watoto kule wakaanza, yani Mwalimu Mary ameingia naye na bado ameacha kubadilisha nguo. Sio nini huyo? Muone jamaa, lakini mtu amekosa aibu huyu jamani. Basi akina Saida akina nani? Jamani, yani kabisa leo umevaa nguo za yani wewe umeamua kuvaa nguo za kiume kabisa. Haya bwana, utajua wenyewe. Yani niache kuvaa sketi, mimi nifanana na mama yangu. Afu eti yani ule afu unamwaibisha ujue mama yako unavyofanana na mama yako, afu bado eti unavaa minguo ya kiume huku shuleni, uwe na aibu nawe. Huyo jicho kodo muone limemshuka. Basi akawa ananiambia vile, mimi naangalia sasa hivi watoto wa kike vinaniambia ujinga gani. Nikamwambia kwanza, kwa nini msiwashangae akina Rama hapa wamevaa? Sasa wewe na Rama ni sawa, wewe na Rama ni sawa huyo. Basi akawa ananzomea pale, nikasema Nawaza sasa mimi najua kwamba wao ndo nawashangaa kwa sababu I know I'm a male. Mimi najua mimi ni mwanaume. Basi kule ofisini mwalimu akawa anaongea kwenye simu yeye pamoja na nani? Na baba yangu Sudu. Akamwambia bwana, hebu sikiliza nikwambie. Unajua wewe umesoma. Sasa unapaswa uwe na hekima kwenye haya mambo ambayo yanakwenda kisayansi. Unajua wewe unapaswa ufahamu kuna kitu kinaitwa homoni. Homoni ndizo zinazoamua mtu aweje. Sasa inavyoonekana huyu binti yako homoni za kiume zimemzidi sana. Na ndio maana Anaonekana yeye kujisikia kama wa kiume. Kwa hivyo wewe ulipaswa usishangae haya mambo. Sasa hatupaswi kutumia nguvu kwa watu wa hivi. Kwa hiyo mwalimu ulikuwa unashaurije? Afu mwalimu hamna bwana cha homoni. Homoni kwani yeye ndo wa kwanza? Mbona watu wengi wanazaliwa na hizo homoni? Lakini utakuta wamevaa sketi na nini kwenye issue za uniform, baadaye unakuta ndo wanavaa labda suruali wakiwa mtaani na kadhalika. Sasa yeye mpaka shuleni aingie na kaptula ya shule kweli? Ina maana hiyo hali wewe ushai kuiona mahali popote? Sikujidekeza iko, mbadilishe, mchape fimbo, mbadilishe nguo bwana. Kwani mnamdekeza huyo mtoto au nije hapo shuleni sasa hivi? Sudu, hebu sikiliza. Huyo mtoto sio wangu, lakini mimi ni mwalimu. Naelewa hayo mambo. Na naona kabisa wewe ukuja kwako hapa ni kutumia nguvu, kitu ambacho hakihitajiki. Huyo anapaswa apite katika darasa la guidance and counseling. Darasa la kumfanya abadilike taratibu taratibu, kushauriwa namna anaweza akabadilika na kujitambua kama mwanamke. Lakini ukitumia nguvu utamuumiza tu. Ni sawasawa na wewe hapo, sababu unajua, unasikia Sudu? Unanisikia? Nakusikia mwalimu. Yaani ni hivi, unavyojisikia wewe hapo kwamba wewe ni wa kiume, ndivyo na yeye anavyojisikia. Kwa hivyo mimi nimejaribu kuongea naye hapa, amekataa hata kunionyesha sehemu zake za siri. Nilikuwa nataka nimwambie angalie zilivyofanana, nimwambie ni wa kike, lakini amekataa, anasema eti yeye ni wa kiume. Hawezi kunionyesha sehemu zake za siri kwa sababu yeye ni mtu mzima. Sasa kadiri unavyojisikia wewe hapo Sudu kwamba ni mwanaume, ndio hivyo hivyo na yeye anajisikia. Sasa hebu chukulia ni wewe hapo, hata uchapwe kiasi gani, unaweza kubadilika na kukubali kwamba wewe ni wa kike? Haiwezekani teacher. Sasa kadiri ambavyo unavyoona haiwezekani, ndio hivyo hivyo na yeye kwake haiwezekani. Unachopaswa kukifanya wewe ni kumshauri mpaka ajikubali kwamba yeye ni wa kike. Ni masuala ya homoni hayo. Na unavyoangalia miaka hii ya darasa la 4 ndivyo anaanza kuzidi kujitambua zaidi. Na hii hali itabadilika na kuwa kubwa sana atakapokuwa na balehe, kwa sababu atahitaji na yeye wanawake. Yaani atahitaji wanawake. Na kama asipopita kwenye darasa zuri la guidance and counseling, basi utashangaa ndio kwanza anaanza kuwapitia wanawake wenzake. Kwa hivyo anapaswa apate ushauri mkubwa sana. Usitumie nguvu hata kidogo. Kwa hiyo tumwache na ile kaptula lake hapo shuleni leo. Mwache tu. Mwache tu. Tutajua namna sisi walimu tutakavyombadilisha taratibu. Ah, basi poa. Hamna sababu ya kunipigia simu sasa. Kama mimi ninachokueleza hutaki, unajiamulia wenyewe sawa? Ah, tumekwambia kama mzazi. Lakini inaonyesha kwamba ujana wewe bado unakupeleka spidi. Ah, sio issue ya ujana bwana, na wewe teacher ujana vipi bwana? Ah, naona tu jinsi ambavyo unavyoongea. Yaani mtu asipokufahamu vizuri anaweza akasema huna uchungu na binti yako. Ah, anyway basi poa bwana. Hebu mimi nikuombe kitu kimoja tu mwalimu. Fanyeni mnaloliweza ili mradi mambo yakae sawa. Sawa. Walimaliza kuongea pale mwalimu pamoja na baba yangu Sudu. Mwalimu pale sasa aliendelea kuwaza na muda pale ulikuwa umeenda. Kengele ya mstarini ikapigwa, imegongwa pale vizuri comfortably, nikaenda. Na tulivyokuwa tunajipanga, haya wanaume hapa, wanawake hapa, mimi kule kwa wanaume vizuri tu. Watu walinishangaa, lakini walimu walitumia hekima sana. Wakawa hawataki sana kunisumbua kwa sababu nafikiri walishambizana wakaelewa ni nini kinaendelea. Japokuwa walimu walikuwa hawajui historia yangu kwamba mimi nilizaliwaje, lakini walikuwa wanajua kwamba kuna kitu kinaitwa homoni ambazo zinaweza kumfanya mtu akabehave kinyume na jinsia yake. Yaani kama ni mwanamke akabehave kama mwanaume, na kama ni mwanaume akabehave kama mwanamke. Basi bwana msikilizaji, tukamaliza mstarini pale tukaingia darasani.
Kama kawaida yangu mimi kule ndo kwanza nilikuwa nishasema mimi ninakaa na wanaume muda wote. Taarifa zile zilikuwa zikifika nyumbani kwa bibi na babu, zilikuwa zinawaumiza kisawa sawa, kwa sababu walijua na wao wanahusika katika kunifanyia unyanyasaji ule, kwa sababu wao ndio waliokuwa wameshauriana vizuri kwamba waweze kuondoa jinsia yangu ya kiume ambayo niliyokuwa niko nayo. Mwalimu Mary alipiga simu na taarifa ile ikawa imefika nyumbani kwa bibi na babu. Bibi na babu wakaanza kujadili pale ni jinsi gani wanaweza wakafanya ili kunirudisha kwenye hali ya kawaida. Wakashauriana pale, lakini wakaambizana kwamba mwalimu amesema kwamba kuna darasa la counseling and guidance ambalo ni la ushauri nasaha linaloweza kumfanya mtu akaweza kubadilika kutoka kwenye nyendo ambazo sizo akaenda katika nyendo zilizo sahihi. Kiukweli lile jambo bado lilikuwa linawaumiza babu na bibi sana. Walikuwa wanaumia sana. Siku zilienda, nilianzishwa sasa kwenye, aliletwa mtu ambaye alikuwa anatoka wilayani, akawa ameletwa pale kwa ajili ya kunifanyia guidance and counseling, yani kunifanyia ushauri nasaha yeye peke yake. Akawa ananishauri sana, ananishauri kuhusu mavazi. Nilikaa pale kama wiki moja na ile kaptula yangu, lakini baadaye kutokana na jinsi alivyokuwa ananieleza, bwana yule mtu alikuwa anajua kuongea bwana. Najua anaongea na wewe mpaka unaona sababu yule alikuwa anaongea, kuna muda ananiambia sasa kwa mfano. Nakumbuka maneno aliyokuwa ananiambia. Ananiambia kwa mfano, ukikuta kwamba kuna vita mahali, labda kwenye vita unaweza usinielewe, lakini unaangaliaga movie. Ngoja tu nikwambie. Kwenye vita kwa mfano, unaambiwa kwamba hii sehemu wanaopaswa kupita ni wanawake pekee na wanaume wote wanauliwa. Sawa? Sasa ukiambiwa sasa uvae nguo za kike ili upenye ile sehemu utakataa? Nikamwambia nitakubali. Sasa utakubali sababu utakataa kufa, si ndio? Nikamwambia ndio. Akaniambia sasa kwenye mazingira haya, kwa sababu wewe kwanza unajua yule mtu wa ushauri nasaha yule bwana na akili sui za nini, yani sui psychology yake ikoje. Alikuwa anacheza na psychology yangu sana mpaka nikaamua kuacha kaptula yangu nyumbani. Akaniambia sasa wewe hapa unaona hawa wote hapa sasa wanapiga piga makelele. Kwanza unajua wewe ni wa kiume. Wewe ni wa kiume, mimi mwenyewe mbona najua? Mimi ninajua kabisa kwamba wewe ni wa kiume. Lakini sasa sura yako tu kwa sababu imekuwa ni nzuri, yani umeumbwa vizuri, basi ndio maana wanaamua kusema wewe ni wa kike, lakini wewe ni wa kiume. Na wewe mwenyewe si unajua ni wa kiume? Nikamwambia ndio. Akaniambia sasa kuepusha hizi kelele hapa inabidi uendane na wao. Kwani wewe ukivaa nguo zao wanazozitaka hizo sketi, kwani wewe unakuwa wa kike? Nikamwambia hapana. Akaniambia sasa hebu angalia. Kwa mfano kama siku zote kulikuwa hakuna kelele. Umesoma la kwanza, umesoma wapi, ulikuwa unavaa nguo za kike na walikuwa na mnaishi na wao kawaida. Hata kama kelele zipo sio za kivile. Si mliishi vizuri? Nikamwambia sasa kwa nini usivae tu hiyo sketi ukamalizia? Bwana, unajua hiyo ni mfano tu nimekupa wa maneno ambayo aliyokuwa ananipa. Anaongea na mimi mara ukikaa, mara amechukua soda, shika hii hapa, unajua anakufanya ile, alinifanya niwe rafiki mkubwa sana kwake. Kitu ambacho kilinifanya kwamba kila alipokuwa anaongea kitu nilijikuta nikiwa nakubali. Then baadaye niliacha ile kaptula kweli nikawa navaa sketi. Lakini nilikuwa navaa sketi tu kwa sababu nimeambiwa kwani itakuwaje, kwani hata nikivaa nakufa? Nikawa navaa tu nikawa hamna shida. Kaendelea bana kusoma, umri wangu ukaenda mbele. Kweli bwana mimi. Lakini siku zilivyokuwa zinaenda, nikawa nimefika la saba, nikawa sasa naanza kutamani wanawake. Yaani natamani wanawake ili niwe nao. Yaani natamani kupata mchumba. So unajua miaka ile ndo vibale vile vinaanza sasa. Nilikuwa natamani sana kuwa na demu yani. Sana. Yaani hitaji, unajua uhitaji sana. Sana. Na tabia yangu ya kukaa na wanaume sikuiacha. Sasa Tukamaliza pale bwana. Nika sasa mimi nakwenda secondary form 1. Nilipoingia form 1 ndipo kipindi ambapo sasa nilikuwa na hamu ya kukutana na mwanamke vibaya mno. Pale hapo ilikuwa inaongezeka. Sasa kadiri pale ilivyokuwa inakuja, mimi umbile langu nikabaki mimi wa kike hivi hivi. Yani umbile langu. Lakini sauti yangu ikaanza kubadilika na kwa sauti ya kiume. Ni besi lakini sina ndevu, sina nini, na sauti yangu inazidi kuwa ya kuvutia. Unaona? Yaani sauti yangu inakuwa sauti yangu inakuwa besi, sura yangu inakuwa ya kuvutia. Yaani sura yangu inakuwa kama ya kike kweli kweli yani. Unaona bwana? Sasa nilichokiwaza mimi pale nikasema okay, mambo si yamekuwa hivyo, hamna shida, lakini lazima nipate demu. Nikawa sasa mimi nawatongoza wale wenzangu, wale wanawake ambao tulikuwa tunasoma nao. Wakawa wananishangaa. Wewe vipi? Hivi kweli mwanamke unaweza kumwambia mwanamke mwenzako kwamba unamtaka kimapenzi? Nikamwambia bwana, na nyinyi hebu acheni maacha mambo yako basi. Nikawa nawatongoza kweli. Unajua kutongoza? Nilikuwa nawatongoza na watongoza tena. Lakini wakawa wananishangaa tu, wananikataa afu wananishangaa. Wakikaa kwenye vikundi vyao hao. Nikisogea karibu na wanawake ambapo walipo, labda kuna mwanamke nimempenda pale. Nikisogea karibu na wao wananishangaa sana. Sasa mimi najiuliza, hawa wana matatizo gani? Kwani mimi mbona mimi nawatongoza afu hawaelewi? Kwani mimi mbona wananishangaa sana? Sasa nilikuwa nawasikia akina Freddy, akina nani? Oh, kale kadem bwana. Si nini? Nimetoka nako. Sasa mimi nasikia tamaa vibaya mno, natamani na mimi ningetoka na mwanamke, yani nina hamu na mkweli. Najisikia kabisa kulala na mwanamke mpaka sio poa. Wenzangu wote wanapiga stori za mademu, jinsi ambavyo walivyolala nao, sijui nini. Siku zinaenda, mimi nina hamu kweli kweli, na nia ya kufanya mapenzi na mtu, lakini wananikataa eti kwa sababu wanasema mimi ni wa kike. Kasema sasa bana, mimi nitafanyaje? Mimi nitafanyaje? Nikawa sasa mimi nikikaa na wanaume pale wakiwa wanapiga stori zao, najiuliza jinsi ambavyo wanavyotongoza wanawake. Naona mbona hata mimi sijakosea? Mimi mbona sijakosea? Bana, Freddy alikuwa ni mmoja wa marafiki zangu wa kiume. Nikamuuliza Freddy, nikamwambia Freddy, sorry, hebu naomba, hebu niambie bwana mshikaji wangu. Hivi nyinyi mnafanyaje mpaka mnawapata mademu? Mbona mimi wananikatalia? Unajua mimi nina hamu sana. He. Freddy akaniambia hebu sikia basi. Sikia wewe sister. Hawezi kukubalia. Sasa utatongozaje mwanamke na wakati akikukubalia unamfanyaje? Na wakati na wewe ni wa kike. Oya, acha basi mambo yako bwana. Mimi nataka tu akubali. Wewe nitamfanyaje ukiangalia mimi wa kike mimi? Msikilizaji, mpaka kufika form 1 bado mimi nilikuwa nang'ang'ana kwamba mimi ni mwanaume. Na vile ambavyo nilivyokuwa natamani kulala na mwanamke ndio ulikuwa huwezi kuniambia kwamba mimi ni mwana, eti mimi ni mwana nini? Ni mwanamke afu nikakuelewa. Basi bwana, mimi niliishi na matatizo yangu pale. He, jamani. Nikawa naona sasa wenzangu wanalalamika habari ya kwamba oh, kipindi cha cycle, sijui nini, bleed. Sijui. Mimi kwangu kwanza sababu si haiji, kwanza sijui. Sijawahi kupata mimi mzunguko wa hedhi hata siku moja. Sasa wanawake wengine wakawa wanashangaa. Sasa wewe unakuwaje? Kabisa mimi nitakupataje mzunguko wa hedhi, mimi nimekuwa nyinyi afu acheni dharau. Kwenye story hapo muda ambapo tumekaa nao. Sauti yangu hapo kibesi, sura ya kike. Sauti kibesi ya kiume. Afu mizunguko hiyo hamna. Yaani mizunguko hiyo hakuna kabisa. Hiyo mizunguko hiyo hamna. Ndevu sina, sauti ya kiume. Mzunguko wa hedhi sina. Kifuani kama hivyo yani unavyoona. Maziwa yapo. Basi bana, siku zilienda.
Nyumbani walikuwa wanajua kabisa washapata tatizo hili. Pamoja na mimi kuhangaika na kutafuta wanawake form 1 nzima, lakini sikubahatika. Msikilizaji, labda nikwambie pia darasani mimi nilikuwa vizuri, tuache masiara. Nilikuwa vizuri kweli. Na kwenye mpira mimi nipo, afu nacheza na wa kiume. Nilikuwa napenda kucheza namba 6. Namba 6 walikuwa wananikatazaga sio nini, lakini nilikuwa nakataa. Na walikuwa hawaniwezi. Unajua hawaniwezi? Yaani nikiwawekea kita kita kweli. Yaani mido ni mido kweli. Wewe anasema wewe huyu mido au kweli. Hapiti mtu. Unajua hapiti mtu. Nilikuwa nikisimama pale, nimesimama kweli mido pale. Nilikuwa vizuri, nacheza vizuri. Sasa shida ilikuwa inakuja kwenye mashindano ya shule na shule. Kwa mashindano ya shule na shule walikuwa wananinyima namba kwa sababu shule zingine zilikuwa haziwezi kukubali mimi nicheze. Walikuwa wanakataa, wanasema kwamba eti mimi nawekwa pale kama uchawi, ni mwanamke afu nacheza ligi ya wanaume, basi ninawekwa kama uchawi. Kwa hiyo walikuwa hawakubali la. Na pia sera zote, si unajua sera za michezo zote haziruhusu kwamba watu wa kike kuchangamana na wa kiume. Basi mimi nikawa najisikia vibaya sana kipindi hicho niko shule. Nikawa najisikia vibaya mno. Kwa nini inaniwia hivi mimi? Tulienda form 2 bwana. Form 2 pale nilisema lazima mimi nipate mwanamke. Siwezi kukubali mimi kukaa hivi hivi. Najisikia sana yani. I say, huo mwaka kusema ukweli ni mwaka ambao kidogo nilisema labda nitashindwa kufanya masomo vizuri. Kwa sababu mimi muda mwingi nilikuwa ni kutongoza. Muda mwingi ilikuwa ni kazi yangu ni kutongoza. Yaani nikisoma, sema tu ni kwa sababu nilikuwa nimebahatika tu kuwa na akili yangu genius fulani hivi. Kwa hiyo nilikuwa nikisoma kidogo naelewa na wapita hata wale wanaosoma sana. Bwana, sijui mtajisikiaje. Sijui mtajisikiaje, lakini nilianza kutumia mbinu moja. Nikasema sasa kuna fursa napaswa niitumie. Kwa sababu wanapenda kuniita mimi mwanamke na wanawake wanajua mimi ni mwanamke. Napaswa nitumie hiyo fursa ili kuweza kuwapata wanawake. Ninakumbuka Rama na Fred siku moja walikuwa wananiambia haya, waliniambiaga hii kitu. Haya, wewe unajifanya kwamba wewe mwanamke, unajifanya wewe mwanaume, alafu unasema unataka wanawake. Sasa si wapate huko kwenye group lenu la wanawake tu huko, si mkiwa kwenye magrupu yenu mkienda huko si wapate huko huko. Sisi tunahangaika tupate hata chance ya kuingia kwenye chumba cha wanawake tunakosa. Lakini wewe tu uko wewe unajifanya eti oh nataka wanawake, oh si nini. Sasa uende ukawachukulie huko huko. Ni kama walinifungua akili yangu nakumbuka. Nikaona okay, kumbe naweza nikatumia maneno yao haya haya hawa wanawake wanaojifanya wananiona mimi ni mwanamke mwenzao, alafu nikaenda kule na nikapata mwanamke wa kushare naye. Msikilizaji, nilifanya maamuzi. Sasa kwa sababu mimi nilikuwa nasoma day lakini shule ilikuwa na boarding. Sometimes mimi nilikuwa na yani tulikuwa tuna uwezo wa kwenda hata kule mabwenini kwenye hosteli zao kule wanawake kupiga story na wao au masomo vyovyote tu, sababu kama unasoma day lakini shule yenyewe ina bodi, wewe marafiki zako wengine wanakuwa ni kule kule boarding, basi nilikuwa naenda kupiga nao story kule. Sasa walianza kunishangaa kwa sababu nakumbuka Lily nilikuwa nampenda sana msichana ambaye alikuwa anaitwa Lily. Sasa Lily nikaa siku hiyo niko naye, nimekaa naye kule kwenye kitanda chake kule ndani. Tulikuwa tuko mimi, Lily, alikuwepo Rahima alikuwa anaitwa. Tulikuwa na Zul, Idaya. Ya, tulikuwa wengi wengi pale ndani nakumbuka. Sasa mimi nilikuwa nampenda sana Lily na Idaya.
Watu nilikuwa napenda. Sasa nikawa nimekaa pale, alafu sasa tukawa tuna solve maswali. Na kama tulikuwa tunafanya maswali ya logi. Sasa nikawa mimi ndo nimeshika peni. Rili yuko huku, Idai yuko huku. Wengine wako wanazunguka kwenye ile meza. Mimi wakati naanza kuwaelekeza, kuna issue nilikuwa naelekeza muda ule na solve, mimi wanaangalia. Mimi nikawa akili yangu yote haiko kwenye kusolve. Akili yangu yote ipo kwamba lazima nianze kuwachokoza chokoza pale ili na mimi waweze kunipatia hicho kitu ambacho wanawapatia watu wengine. Hawa wanaume wengine wanachopewa ndio nilichokuwa na mimi nakitaka. Msikilizaji, kabla sijaendelea kuongea na wewe tu, nikwambie napitia wakati mgumu sana. Napitia wakati mgumu sana. Niliupitia na nikirudi tena nitakueleza jinsi ambavyo naupitia hadi leo. Nitarudi tena katika sehemu ya pili kuongea na nyinyi.